Saa hii mahali tumefika saa hii kuongoza Kenya, William Ruto ni mashini ya propaganda. Yeye ni mashini yenye anasiaka propaganda ngangele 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 hiyo, lakini tunamheshimu sababu yeye ni president wa Jamhuri ya Kenya. Alright. Nasema asante watu wa media na marafiki zangu mko hapa. Kitu ya kwanza, mahali tuko saa hii, Kenya inaenda venye tunataka. Wajaluo si ndio tunapanga Kenya. Saa hii tumeshapiganisha Wakikuyu.
Ndio.
Tumepiganisha Wakikuyu, wanataka kupiga matako
Yenye inakaa waru.
ya mwingine. Sisi Wajaluo hatuna wasiwasi. Mliungana mkaform UDA. Hatuku complain, hatukulia. Mkakuja tena mkapanga kuua Raila Amolo Odinga. Hatuku complain, hatukuongea. Mkapanga tena mkatupiga matako, hata sasa niko na ring kwa matako hapa. Hatukuongea, hatukulia. Saa hii Wajaluo sisi tunaishi kwa nyumba zetu. Land rate hata ikikuja, mimi ninaishi hapa Roe. Ni maji ilinisukua kidogo, lakini bado nyumba yangu iko Roe. Nikitoka hapa Jacaranda nalala kwa Roe. Wakikuyu nyinyi ndio mna own estates. Saa hii land rate iko juu. Wakikuyu ukiangalia timu matatu zako ni nyinyi. Hata imefanya mimi nimerudi Nairobi Aviation niende nisomee mambo ya aircraft, sababu niligundua hii Kenya labda ukuwe pilot kama Ogolla ndio unaweza survive, ama ukuwe pilot kama Babu Owino, ama ukuwe pilot kama Raila Amolo Odinga ndio unaweza survive, ama ukuwe pilot kama Otiende Amollo ama Opiyo Wandayi.
Madam, you can't even.
Nasema hivyo kwa nini? Ya tatu, mahali mmefika, mahali tuko hapa Kenya saa hii, mtu atafute kazi afanye, hata kama ni ya kuuza switi, hata kama ni ya kuuza njugu, sababu hata ukiuza njugu kama Wakikuyu wenye walikuwa wanasimama kwa barabara hapo wakiuza nyama mbichi tatu mbao, sasa hivi wanaitishwa tax. Kama ilikuwa inauzwa shilingi 500, sasa hivi wameongeza bei, wanauza nyama mbichi 1000. Ya serikali ni 500, yake ni 500. Na sisi sababu tunaenda mjengo sana, hatuna hiyo kiuno, tunakaa kwa nyumba. Alafu Raila Amolo Odinga, watu wameanza kusema ati Raila amenyamaza sana. Kwa nini? Unataka baba aende aseme nini? Saa hii tuko vacation. Hata mi niko karibu, juzi nilikuwa Uganda. Saa hii tuko vacation, kesho ninaenda kujoin baba mahali yako, sababu Raila Amolo Odinga ni mtu anaomba Mungu sana. Tukiwa kinaweka kama baba yangu nyumbani asubuhi saa 11 tumeshaanza kuomba Mungu. Saa 9 tunaomba Mungu. Saa hiyo unajua mlango ya mbinguni inafunguka. Na Raila aliniambia jana, mtu yeyote mwenye anataka kuenda mbinguni anipatie jina, anipatie jina sababu mimi ndio agent ya kupeleka watu mbinguni. Anipatie jina nipige simu aingizwe mbinguni. Na kama ni mtu kama Tolbaga nywele sosa, hata kama ako na dhambi ama mjukuu, hata kama wako na dhambi mingi aje Tolbaga, hata ukitoka hapa unyonge mtu, ukimaliza unanipatia kitu kidogo, tunakuingiza mbinguni na gate B.
Yes. Very good.
Are you getting that?
Very good.
Marafiki zangu zote nyinyi sasa nataka mchague tu gate yenye mnaenda nayo mbinguni. Sio kila gate. Ukitaka kuingia na gate B, tunakuingiza na huko. Raila Amolo Odinga akiamuka asubuhi anaanza na gym. Unapata kama ma MP, ma ministers mpaka wa UDA wamejipanga na sahani. Raundi kama wewe ni MP na uperform, kuja kwa Raila utalipata raundi. Itapiga matako yako. Kuna MP wa Muhoroni anaitwa James Onyango Koyo. Huyo ni MP wangu. Kazi yake ni kulala kwa parliament na kusaidia kupitisha bili yenye haisaidii wa Kenya. Naongea kama kijana mwenye anatoka kwa hiyo constituency. Barabara ya kutoka Muhoroni ikiconnect na Awasi. Barabara ni kama samba ya Jacaranda hapa. Magari kubwa kama gari, nimenunua gari Nimenunua, nimekodesha, nimesaidiwa yote. Nimetoka na gari yangu hapa Nairobi nikiteremka Kisumu. Nikasema nipitie Londiani. Nikasema nipitie Chemelil. Kufika Chemelil barabara iko mbovu sana. Kutoka Muhoroni mpaka Awasi. Onyango Koyo, kama we ni mwanamke, tafuta mtu akuoe. Hatukuogopi na sikuogopi. Ngane, iluongo ni ngane.
Ngane huyo.
Tuko na kijana anakuja atakutoa, anaitwa Robert Nyasuna. Are you getting that right?
We getting.
Robert Nyasuna anakuja kama wave, kama kalausi. Wewe tutakutoa na tukishakutoa tunapiga matako yako kofi. Sababu ni ujinga. Alafu kuna mtu mjaluo muoga mwenye hata hajatahiri. Anaitwa Odoyo Owidi. Unapata Odoyo Owidi anapigana na mwanamke. Ati ana confront kwa bwana Wanga sio mama yako bwana. Wanga is not your mother and he will not be. Wanga somo. Wanga amesoma kukuliko mara 15. Wanga amesoma hata kuliko hiyo kichwa yako mbaya. Kama we ni mwanaume rudi Homa Bay tena utembee mchana. Tutapiga matako yako mbaya sana. Umetuzoea. Wewe ndio unatumiwa kununua watu wa UDA, watu wa Azimio ukileta UDA. Kama uko Homa Bay, mama mchapakazi, wacha Wanga afanye kazi. Ukibishana na yeye, wewe bishana tu, lakini ujue Wanga anachapa kazi. Homa Bay ndio kuna wanawake wanachapa kazi. Eve Obara anachapa kazi. Lilian Gogo anachapa kazi Rangwe. Rangwe hata sasa hivi ukiingia Rangwe mchana ni kama usiku. Barabara zimeundwa mpaka kwa mkulima mdogo, barabara zimeundwa. Asante sana Wakikuyu wenye walipiga kura. Sasa hizi sisi Wajaluo, sisi kama Wakenya wenye tunatoka Nyanza, sisi Wabaguzi, Waluo naye ni kigeugeu, hatuwezi kuhesabu kama watu. Nataka mjue vita yenye inafanyika saa hii kwa Wakikuyu ni sisi Wajaluo ndio tumechocha. Wacha waua. Simuliba kondoo ya Uhuru. Nikawaambia kondoo iko na mdomo. Mkaenda mkakata miti. Nikawaambia miti iko na mdomo. Mkaenda mkablock njia. Nikawaambia njia iko na mdomo. Mkajaribu kuua Raila. Nikawaambia njia hiyo hiyo nini mtalipia. Mkapanga kifo ya baba. Nikawaambia mtalipia. Sasa hii Gachagua mahali amekaa na side moja. Yuko comfortable. Akiangalia ground, ground inampiga kutoka mwisho tu mwisho. Sababu gani? Alikuwa anapanga mambo mabaya kwa jamii ya Mungu. Sisi kama Wajaluo, sisi ndio root ya Israel yenye ilipotea.
Hallelujah.
Sisi kama Wajaluo, Yesu alikuwa Mjaluo, anaitwa Ndeto Malikio Baba Msimia.
In man kanyo.
Sisi kama Wajaluo
Ondeto.
tunataka kijana yeyote mwenye ni Mjaluo. Sasa tunataka kitu inaitwa economy freedom. Economy freedom inamaanisha walikuwa wanasema one man one shilling. Sasa hii imegeuka inawaramba. Ruto anapandisha kupandisha, Ruto pandisha, inua juu, weka, songeza sana. Sisi tutaenda kukula samaki. Ukivua samaki kwa bahari haina tax. Tukichanganyikiwa sana tunaenda tunang'weda pot, tunarudo, tunakunywa pot. Sisi tutaishi na tutanona tu. Saa hii wenye wanaume saa hii mahali tumefika wako na kiparangoto wengi sababu stress. Ukienda kazi hauna kazi, ukirudi kwa nyumba bibi ndio huyo amekukalia, lazima ukune hapa. Na wamama wengi pia sasa hii wamekonda kwa nyumba, hajakonda ati hapati chakula, anakula kazi yake ni kuhara tu sababu ya stress. Tafadhali President William Ruto, tusaidie hii uchumi irudi chini. Ya mwisho, hii tangazo imetangazwa na Ezekiel, ati nikaona kwa mtandao ndani ya TikTok na Facebook na kadhalika, ati kuna watu wamekaa chini wamepanga kikao ya kumaliza president wetu William Ruto. Hiyo haitafanyika hii mwaka. Mimi naambia William Ruto, kesho Next week na kutafutia chef mwenye atakuwa anakupikia chakula na anaonja, alafu tunatafuta Mkikuyu mmoja unaweka kwa mlango, chakula ikiletwa unamtumia kama panya, anaonja. Ukiona amekufa, tafuta Mkikuyu mwingine, alafu mpishi unaweka Mjaluo, hata akikuwekea sumu yeye utakula tu, sababu Wajaluo wengi ni madokta. Kama mimi ni Dr. Kimbikimbi digrii 15, Dr. Babu Owino digrii 15, Engineer Dr. Raila Amolo Odinga digrii 25, Dr. PLO Lumumba digrii 10.
Otiende Amollo
Hapo kwa madigrii mimi ndo niko namba. Sisi tumesikana na Babu Owino kwa digrii, alafu baba ametushinda, alafu pia Wandayi, alafu kuna Wakalenjin, next kingpin wenyu ni Oscar Sudi. Oscar Sudi, shikana na huyu Murkomen, usimuache, sababu UDA after Ruto akienda, UDA pia inaenda na yeye. Aiwe na dala. So next kingpin wa Wakalenjin, sisi kama jamii ya Wakalenjin tunajua Oscar Sudi na Murkomen, hao ndio next kingpin.
Na Charles Keter bwana.
Mount Kenya next kingpin ni Peter Kenneth. Next big kingpin Mount Kenya ni Peter Kenneth wakiwa na Jimmy Wanjigi.
Na Peter Munya.
Bwana, sitaki nitakupiga, sitaki kuongea na unaongea.
Na Peter Munya bwana. Eh.
Tapiga hiyo matako yako bwana, idiot.
Endelea, endelea.
Usinikumbushe we. Hiyo tabia yenye mnafanya mtu akiongea vitu ya maana hapa, unatoka huko na hii ujinga yako unakuja kuchangia. Sasa hivi tunapiga watu kofi hapa. Endelea. Wewe pia uache niongee, tusikosane. Tusikosane na wewe.
Akimanya.
Hata kama unanidharau kidogo tu,
Pale. Pale.
utanyamaza niseme chenye nasema.
Akimanya.
Idiot. Anyalo padi.
Pale.
Naweza piga hiyo matako yako imekauka ni kama ime omera.
Naam.
Okay. Saa hii tulikuwa kwa Mount Kenya bado hatujaenda Ukamba, hatujaenda kwa Masai. Mount Kenya next kingpin ni Peter Kenneth. Na saa hii watu wa Mount Kenya tumeshajikusanya. Hadi Wanyoba tuwe mwereu, tumeanza kujipanga, tumeanza kuchagua kingpin. Peter Kenneth na Jimmy Wanjigi. Tulichagua mmoja kati yao, Gachagua ukula tano, waenda nyumbani, umetoseka na pesa. Tukikuja kwa Masai tuko na Ledama Olekina. Tukitoka kwa Masai tukikuja Nyanza, Raila Amolo Odinga, seconded by Babu Owino and Opiyo Wandayi. Hiyo ni Nyanza. Haya, Anthony Oluoch MP wa Mathare. Wacha kupima watu wa Mathare. Compensation ya Mathare ulikuwa unafaa Ruto alileta 10,000. Wewe ulidanganya, wewe nyamaza bwana. Summarize nini? Mimi nilikuwa mimi watu wa Mathare, compensation ya watu wa Mathare inafaa ikue 100,000 moja. Anthony Oluoch pesa isatoka kwa CDF umekula. Yaani tulishapata, babu alishatupea. Sisi tulihamishwa na maji. Babu alishatupea hapa Agirene. Anthony Oluoch, wacha kukula pesa ya watu wenye wamehamishwa na maji. Rafuo 2027 Rafuo atakuwa MP Mathare kwa urahisi sana. Sababu Anthony Oluoch anadanganya watu, anaibia watu, na tena ni lawyer mwenye mningati, raia wa Bukuli, pesa ya raia amekula. Watu sasa wanalala nje. Anthony Oluoch yeye anaangalia tu maslahi queen huko kwa parliament. Rafuo kutokea Anthony Oluoch aende nyumbani, aende alale. Rafuo kutokea piga matako ya Anthony Oluoch. Asanteni sana.